Natumai pote pale ulipo mpenzi mtazamaji, ni kwamba umechagua chaguo bora kuweza kutazama na kusikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati ambapo namna hiyo tunafanya kila jitihada kuna kwamba tunakufikia kwa njia ambayo inapendeza. Wewe endelea kutufuatilia kwenye Google, enda pale tafuta Radio Fortune Africa app pale, chagua ambayo ungependa kusikiliza nayo, enda pale kwenye mitandao, mtandao wa X, utatupata pale Radio Fortune Africa. Enda kwenye YouTube channel yetu ni Radio Fortune Africa, subscribe, like and follow, angusha pale comment, alafu inapendeza. Katika wakati huu basi vile vile kwenye Facebook yetu enda pale follow Radio Fortune Africa. Tunashukuru sana. Kipindi cha Good Morning Africa kimesheheni mambo mengi. Kuna Afrika Leo Asubuhi, kuna vile vile makala ambayo yanakujia kila wakati tunakuletea makala ambayo yamesukwa kuweza kukusaidia, na vile vile katika anga hiyo kuna Chemsha Bongo, kwamba kule kuweza kuchambua habari na kuweza kuhabarika pamoja nasi, vile vile Chuma Unaoa Chuma na vile vile Bao la Asubuhi, ambapo hivi sasa nakuletea sehemu hii ambayo ni Bao la Asubuhi, pote pale ulipo kuweza kufahamu kwamba kuna vitu ambavyo vitakusaidia. Kumbuka mafiga yetu ni matatu, we are here to impact you, to empower you and to inspire you. Ndio vitu ambavyo tunasimamia wakati ambapo namna hiyo tunakupatia ukweli vile vile na burudani. Sasa yani mentor wangu siku moja aliweza kuniambia, akanifahamisha, Cantona, ningependa sana uweze kufahamu, usiweze kuzingatia sana kwenye madhaifu yako, usiweze kuchukua muda wako mwingi, usijaribu kubadilisha udhaifu wako ili uweze kuwa nguvu yako. Huyu ni mentor ambaye aliniambia, akaweza kunifahamisha kwamba yani wakati ambapo unataka kufanya mambo yako, usibadilishe udhaifu wako ukawe ndio nguvu yako. Mamba ana nguvu akiwa nje ya bahari, na akiweza kuchukua mieleka kutoka nchi kavu na kuelekeza kwenye bahari, hautatoboa hiyo vita. Nikawa namsikiliza sana mentor wangu akiwa anazungumza. Kwa hivyo akanifahamisha kwamba usichukue udhaifu wako ukawe ni nguvu yako. Alipumzika, mama yangu mzazi alipumzika, alitangulia mbele za haki, lakini alikuwa anazungumza maneno haya na ninayashika kwa makini sana. Akawa ananiambia, mwanangu, usiai chukua udhaifu wako ukawa sasa unataka kuubadilisha kuwa nguvu yako, hautatoboa. Yaani kama mchezaji wa mpira wa miguu anayetumia mguu wa kushoto, mchezaji wa mpira wa miguu anayetumia mguu wa kushoto asijaribu kuanza kufanya mazoezi ya kutaka kutumia mguu wa kulia, hawezi akatoboa. Yaani kutumia mguu wa kulia kwa 100% hawezi akatoboa, kwa sababu yeye aliumbwa kutumia mguu wa kushoto. Na hivyo ndio mambo maisha huwa. Yaani unaachaje kabisa mguu wako wa kushoto? Huo ndio mguu. Wewe ni mwandishi, unatumia mkono wa kushoto. Utaanzaje kabisa kuanza kutumia mkono wa kulia na umezoea mkono wa kushoto? Yaani hivyo ndio maisha huwa. Ukifanya hivyo utaishia kuwa mtu wa wastani. Yaani unapofanya kitu ambacho unatumia udhaifu wako ndio unataka kusema ikuwe ndio nguvu yako, utakuwa mtu wa wastani. Wale ambao wanasema average performer, mtu ambaye ni average performer hawezi akaweza kuwa, kwa sababu yani nguvu zake ameweka kwenye udhaifu. Kanuni muhimu ya 75% inakosekana, tumia kwenye eneo ambalo una nguvu. 75% of your strength, tumia katika eneo lako la nguvu, sio katika eneo la udhaifu. Strength zone yako ni ipi? Kisha hiyo 20% kwenye kukua maeneo muhimu kama ile growth zone. Unaanza kukua katika ile inaitwa growth zone, hiyo 20% iweke tu pale. Just put it kwa hiyo 20%. Lakini 75% wewe kaa nayo kwenye eneo lako la kujishadidi, eneo lako lile unasema hapa hivi jukwani lako unaweza kuligeuza vile unavyotaka. Yaani jukwani lako unaweza kuligeuza vile unavyotaka. Ukisha 5% ambayo inazungumzia hapa hivi kuboresha maeneo ya udhaifu wako, weak zone. Sasa weak zone isikuwe number 1. Strength zone inafaa ikuwe number 1. Yaani ukitaka kukua mtu ambaye unataka kukua, then ambapo hiyo 20% unaweka kwenye ile strength zone yako, ambapo na nini kwenye growth zone. 20% unaweka kwenye growth zone. 75% umeweka kwenye strength zone yako. 20% kwenye growth unataka kukua. Alafu weak zone unaweka 5%. Hivyo ndio maisha ambapo inakuwa watu wengi wanafeli. Watu wengi huwa wanafeli. Unisikilize kwa makini. Watu wengi wanafeli kwa sababu wanajikita kwenye madhaifu yao. Wewe umeweka kwenye asili yako ya udhaifu, hawana uwezo navyo. Yaani wewe umeweka pale hivi hiyo percent hiyo. Ukifanya hivi hautafaulu. You'll never go far. Kwa sababu gani? Umeweka nguvu zako kwenye madhaifu yako. Watu wengi wanaofaulu Wanajikita kwenye their strength zone. Mwaka usipoteze muda kwa vitu ambavyo sio strength zone yako. Don't waste your time. Mwaka huu wa 2025, don't waste your time kwa vitu ambavyo sio strength zone yako. Yani jikite mahali ambapo unajua utapata matokeo. Utakavyopata matokeo, jikite hapo pakubwa kwenye your strength zone. Alafu unajia kwenye kugrow. Alafu baadaye ile weak zone ndio unaanza kuipatia 5%. Hivi hakuna mwaka ambao unaanza mpya. Mwaka ambao unaanza mpya ambapo pasipokuwa na mtu mpya, mtu wako mpya wa ndani. Every year itakuja, 2026 itakuja tena, lakini mtu wako wa ndani, you need to renew your inner person. Yani watu wengi huwa wanaupa mwaka majina makubwa makubwa. Unapata mtu anaipatia mwaka huu, mwaka huu wangu ni kutoboa, mwaka huu naenda kuoa, mwaka huu, mwaka huu lazima, mwaka huu, mwaka huu. Hadi kuna mwimbaji fulani kuja Kenya alianza kuimba mwaka 2020, hadi watu wanamwambia usijaribu kuimba tena. Usijaribu kuimba. Ukifika wakati na lazima hata wimbo wa mwaka huu ameweza kuimba. Yani wala usijaribu. Yani ni hivyo ndio watu wanasema mwaka huu lazima nitatoboa, mwaka huu. Alafu baadaye anazungumza anarudi kulala. Anazungumza anarudi kuketi. Anazungumza anarudi kukaa. Anarudi, lazima uweze kuchukua action. Action. Yani inamaanisha arise. Arise ili nyota yako iweze kung'aa. You have to arise. Hakuna kitu kingine cha kusema, you have to arise. Yani ni vizuri sana kuupa mwaka jina kulingana na matarajio ulio nayo na haitoshi. Unaweza toa tu jina lakini haitoshi. Unahitaji kufanya kitu kipya. You need to do something new kinachoendana na jina unalolitoa. Lazima uweze kufanya. Kwa sababu mwaka huu tunasema kwamba we have to arise and shine. Mwaka huu lazima tung'ae kama nyota, lazima tuchimbe visima vingine, lazima tuchimbe visima vingine. It is supposed to be done. Kwa sababu gani? It is ni kitu ambayo tumeitabiria, tumeiombea na Mungu anafanya mapenzi yake. We are out here to make things work. We have to move the mountains, we have to thresh the mountains, we have to move the mountains. Lazima tuweze this is the thing that we are supposed to do. Hata wewe kuna kitu ambacho lazima uweze kufanya. Angalia lengo kubwa ambalo uko nalo. Hilo lengo kubwa ambalo uko nalo mwaka huu ni na uhakikishe hilo lengo halitaishia hapo. Hiyo lengo halitakufia hapo. Lazima liweze kung'aa kama nyota, the brightest morning star. Lazima liweze kung'aa, ling'ae, watu waweze kuona kwamba hakika alitabiria hili na limetendeka. Kabla mwaka hujaweza kukamilika, unaangalia unasema kwamba hili ndio lisema kwamba hii nyota lazima iweze kung'aa kama ile nyota ya asubuhi, na ndio hii imeweza kung'aa. Na hilo ndilo bao la asubuhi. Na hilo ndilo bao la asubuhi. Naitwa Cantona Joseph na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.